Habari zenu. Kwanza kabisa tunayo furaha kutangaza kwamba sisi ni balozi katika kampuni hapa Navy Company. Ni kampuni ya magari ambayo ni ukitaka kuagiza gari wanaagizisha kwa haraka zaidi, hauchelewi. Lakini pia wana ofa ambayo wameitoa kwamba unaweza ukawa una hela nusu, mfano unataka Alia au unataka IST, una hela yako nusu ya kwanza ile inaweza ukaagiziwa, nyingine ukalipa kwa nusu nusu. Kiukweli kabisa ni kampuni ambayo ni ya kwanza wanafanya hivyo. Kampuni zote nadhani wote watu wanajua, Watanzania mnajua wanavolipa. Unaweza ukatoa hela baadaye inabaki nusu, unakuwa umalizie ndio upate gari yako. Lakini hii hapa Navy Company iko kitofauti kabisa. Unaweza ukaagiza gari yako na ukatoa hela yako ya mwanzo, nyingine kampuni itakusaidia kuendelea na yani malipo, sijui kusajili. Alafu nyingine utakuwa unalipa kwa mwezi mwezi, utachagua unaweza kulipa baada ya miezi mingapi, utachagua kama unataka kulipa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu wa Tanzania.
Tumemaliza. Sawa. Tumsikie pia Mose kidogo. Au
Mimi sina mengi ya kuongea, lakini kama alivyoongea hapo bi mkubwa Masha, tulichowaitia hapa ni kwamba kuwajuza Watanzania na watu wote ambao wanaangalia hizi media kwamba tumekuwa familia ya Navi Company sasa. Endapo unataka kuagiza gari unaweza tu ukawacheki kwenye page zao, lakini pia kupitia sisi tunaweza tukakufikia kwa ukaribu zaidi. If unataka gari kuagiza, kununua, hata kama ambazo zipo hapa nchini, vyote vinawezekana kupitia Navi Company.
Yeah.
Yep.
basi tumkaribishe pia tumsikie mwakilishi kutokea Navi Company. Kwa nini Masha Love pamoja na Mose Iyobo?
Hapo akiongea atasikika.
Au akae katikati sio?
Sawa.
Kwa majina naitwa Sendisha Eliakim, manager wa Navi Company. Navi Company kama alivyoanza kuongea dada Masha hapa, sisi tunajishughulisha na biashara ya uagizaji wa magari kutokea Singapore, UK, South Africa, Dubai na Japan. Hatukuagizii tu gari, pia tunatoa mikopo ya magari. Unaweza ukalipa 50% hadi 60%, inayobaki unaweza ukalipa kwa muda wa mwaka mmoja hadi miaka miwili kwa mwezi mwezi. Na pia tuna huduma pia ambazo tunazitoa hapa nchini. Ukitaka kulipia gari pesa zote, pia tunaweza kupatia gari kwa sababu tuna showroom zetu ambazo ziko Sinza na Tabata pia. Huduma zetu ni za tofauti pia. Ukifanya biashara na sisi tukikuagizia gari, service ya kwanza tunakufanyia bure kabisa. Bure kabisa, hutochajiwa chochote, na usajili pia ni bure. Jingine pia tumeona ni vyema sana tukafanya kazi na kwa ukaribu na mabalozi wetu hawa Masha Love pamoja na Mose Iyobo. Ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo wametuvutia sana kufanya nao kazi, tukaona basi hawa wanafaa kuwa mabalozi wetu wa Navi Company ambao wanaweza wakafanya kampuni yetu ikafanya vizuri zaidi, tusaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Lile kwanza ni furaha kubwa kwetu kwa taifa pia, ukiachana na msanii kufanya vizuri, lakini ni jambo kubwa kwa taifa pia kuona Chris Brown anacheza moves kutoka Tanzania, so ni jambo kubwa, lakini pia tuombe, nafikiri tuombe uzima kwa sababu mengi yanakuja mazuri zaidi ya lile. So ni furaha kubwa tu kwetu kuona kwa Masava Chris Brown kacheza. Yeah.
By the way, Mose, hapo hapo, stories zilikuwa nyingi mtaani, pia unajisikiaje baada ya Chris Brown kucheza style ambayo umecreate wewe?
By the way. Yeah. Mimi najisikia furaha sana. Siku ya jana ilikuwa kama ni siku ambayo nimezaliwa upya, yani kuona Chris Brown anaweza kucheza dance moves ambazo zinatoka Tanzania. Kwa ni kitu ambacho nilifurahi sana na jana ilibarikiwa siku ilikuwa inaitwa Komasava Day. Yeah. Nimefurahi sana kwa siku ya jana. Yeah.
Masha, tia neno kwenye
Mimi mwenyewe pia kabisa najivunia kuona Mose kwa sababu hata ile pale show yeye ndo alikuwa ameweza kuchezesha ile challenge Na ikaenda na imekuwa kimataifa, imekuwa kubwa. Lakini pia na hata hii hapa Komasava alikuwa anaanzisha tu style kama utani utani, mwisho wa siku imekuwa pia kimataifa, kwa sababu Chris Brown kucheza nyimbo ya Diamond ni sio kitu kidogo.
Babe, it's Chris. So Kiss.
Okay, nashindwa. Oh. Kwani umenishishua hapa? Si ungenifundisha nyumbani? Oh. Kwa hiyo hata hivyo kucheza ngoma ya Diamond ni kitu kikubwa zaidi tena sana sana, haijawahi kutokea. Na pia katika hiyo challenge ambaye Mose ameifanya, alafu yeye kucheza na ukiangalia na yeye pia ni dancers wa huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Mose akaitwa famous sasa. Anastahili. Yes.
Masha, unahisi Tanzania au East Africa hatujawahi kubarikiwa kupata hit song au global song kama hii ambayo mpaka challenge zinakuwa nyingi? Tumeona wachezaji mpira wakubwa kina Pogba, sasa hivi kina Chris Brown hapo, na hatujui mbeleni itakuwa
Na bado wasanii wakubwa wakubwa pia wa nje wengine wanazidi kucheza na wengine pia wanaomba collab ya Komasava. Yeah.
remix inakuja.
Tutegemee hivyo. Hiyo ni lazima. Yaani tutegemee hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tunasema tutegemee hivyo kwa sababu ndio kuna nyimbo ambazo nyingi zinafanya vizuri, lakini mara nyingi sana Diamond huwaga anafanya kipekee. Yaani Mwenyezi Mungu ni amembariki. Yaani kwamba tukizungumzia Simba ni Simba kweli, kwa sababu hajawahi kutoa kitu ambacho hakijakuwa hit song. Umeona? Na before hizo siku za nyuma alishatangaza kwamba yeye alikuwa yuko busy na media, kashamalizana na media yake, na ikiwa kama yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, ina maana kashamaliza huko, acha atoe hit. Kwa hiyo yani kwa mimi hapa sitashangaa, kwa Mose hatushangaa, ila nyinyi watu ambao wanaangalia na wanafuatilia, wanamfuatilia Diamond na mimi namfuatilia akiwa kama bosi wangu, kaka yangu. Yani waangalie tu sio Komasava, yani kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja kali zaidi pia na ni hit song.
Wakati huku Meek Mill anasema hamtambui msanii kwenye DM kule, na huku Chris Brown yeye ndo amechapa challenge ya Komasava. Kwa namna tufananisha au tusifananishe haya mambo?
Tuyache.
Ah, jamani. Jamani nimefurahi kuona. Alafu hiyo unajua mimi sijaiona, lakini naona Roja amekuja mbele nimeiona. Nimemuona. Hiyo hiyo nani? Likinini?
Shari.
Hiyo sikuona.
Oka.
Ya Meek Mill kabisa.
Sijaiona.
Mbona DM ina trend sana?
Ah, mimi naona tu Komasava, maana hakuna msanii ambaye hajapost kiukweli kabisa. Ndio naona hivyo. Yeah.
Kuna maswali mengine jamani, ndugu waandishi wa habari, ama tunamaliza?
Mose, hongera sana.
Asante sana mzee.
Okay. Uko kwenye huba, sio?
Navi Company.
Eh?
Nipo Navi Company.
Yaani tuzungumzia kuhusiana na upo kwenye huba zito na dada yetu Masha, si ndio?
No, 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 tupo Navi Company today.
Ni Roja inabidi ujichange, ujitahidi upate gari. Mchaga akapata clown, shauri yako.
Yeah, sure.
Hongera zake, nimpongeza mdogo wangu. Umetoka mbali sana.
Sawa. Swali langu, huu mkataba ni wa Masha na Mose, kila mtu wa kwake. Yaani tutegemee kuona kwamba Mose ni balozi kivyake pamoja na Masha ni balozi kivyake, ama hii ni kama familia, Mose na Masha wameingia mkataba wa pamoja?
Ni Mose na Masha wameingia mkataba pamoja. Yeah.
Hapa hakuna mtu alomsindikiza mwenzake.
Okay.
Oh, Jesus.
Wote mmeingia mkataba kwa pamoja.
Yeah.
Si mwili mmoja.
Kwa hiyo sasa hivi kampuni yoyote ikiwahitaji inabidi muhitaji Mose na Masha, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Na utaratibu wenu kufanya kazi labda pengine ukoje? Kuna utaratibu ambao mmeweka kwamba official mtu akimtaka Masha lazima awepo Mose Iyobo.
Amna hapo niko na makubaliano tu. Unapomtafuta Masha, unapomtafuta Mose, kuna makubaliano kwamba unaweza ukapata wote wawili au ukapata mmoja, inalingana na kazi yako inatakaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. You guys nasema mnaishi pamoja, sio?
Unasikia kumbe?
Hauna uhakika.
Okay.
Stories za mtaani kwamba nyie mko pamoja mpaka mnakubaliana na makampuni yafanye kazi pamoja na nyie, like ni watu ambao pia mko close sana, mara nyingi mnakuwa pamoja, mnaishi pamoja.
Ya, muda mwingi tupo pamoja. Tupo pamoja kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi za pamoja. Kwa hiyo inatakiwa tuwe pamoja muda mwingi ili mradi ukituhitaji unatupata kwa haraka zaidi.
Mose, ukiambiwa umuelezee Masha ni mwanamke wa namna gani, unaweza kumuelezea kwenye lugha gani?
Okay, ni mwanamke mfupi mwenye anaongea sana. Yeah.
Hatujasikia, tarudia tena Mose.
Jamani, Salehe. Seba. Seba bwana, mbona magabgabu?
Hatujasikia
Eh?
Hatujasikia.
Ah, okay. Ni mwanamke mfupi mwenye nyonyo, anaongea sana lakini kiachana yote ni mchapakazi sana, yani superwoman. Tata.
Sitaki.
Ah, cool.
Harusi?
Eh?
Harusi?
Hatujasema chochote kuhusu mimi na yeye ni nani na nani, kwa harusi tuiache kidogo. Afu hayo mengine tutaonyesha tu kwenye page yetu ya.
Ipo siku mtafuatilia kwenye page yetu kila kitu kinachoendelea kwenye page ya Mose na page yangu.
Yeah.
Yeah.